Hakika Bwana unashuka utukufu wako Mungu. Hakika Bwana unashuka Yesu. Bwana Yesu unashuka, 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 Bwana unashuka, unashuka kati, unashuka. Bwana unashuka Jehova, utukufu wako Yesu unashuka. Ni nani aliye kama wewe Jehova? Ni nani aliye kama wewe Mungu? Tunakushukuru Bwana kwa wema wako, tunakushukuru Bwana kwa fadhili zako Jehova.
Basi leo ni siku njema ambayo ni siku ya pekee sana ambayo Mungu ametupa. Tutakwenda kushiriki maneno ya Mungu katika kitabu cha Ayubu. Leo ni siku ya kuweka ukigo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msalimie jirani yako, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Pande zote mbili msalimie. Hata kama umetoka naye nyumbani, ulisalimiana naye pengine salamu nyingine leo, sasa mwambie Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo, punga mkono huko madhabahuni, tusalimiane, tupeane high five. Amen. Na baada ya hapo, sahau mambo yaliyokuwa unapitia asubuhi, yaliyokuwa unapitia jana, yaliyokuwa unapitia wiki nzima. Upo mahali ambapo Bwana sasa anataka kukupa hatua mpya. Sema hatua mpya. Sema hatua mpya. Ipo hatua mpya ya maisha, ipo hatua mpya ya afya, ipo hatua mpya ya mafanikio, ipo hatua mpya ya familia, ipo hatua mpya ya kufikiri mawazo. Kwa sababu unaweza ukawa umebaki katika hatua moja, lakini huwezi kufikiri inavyotakiwa. Leo ni siku ya kuweka ukigo. Siku ya leo ni siku ambayo unaweka ukigo. Ukigo nitatafsiri neno. Neno ukigo maana yake ni wigo. Neno ukigo maana yake wigo, na wigo huo ni wigo wa maombi, wigo wa ulinzi wa Mungu. Kila jambo ambalo unalifahamu hapa duniani linataka ukigo, linataka ulinzi. Hata familia yako nyumbani inataka ulinzi. Wengine wamesema hata watoto huwezi kuwalinda, ukiwalinda watoto hutaweza. Nataka nikwambie hata watoto wanataka ulinzi. Ulinzi wa Mungu na ulinzi wa wazazi. Kwa sababu mtoto usipomlinda pia atafanya anavyotaka, atakwenda anavyotaka, atafuata anavyotaka. Sasa ukiweka ulinzi, yale maneno wakati mwingine unayoongea mzazi yanakuwa ni ya ulinzi kwa mtoto. Mara nyingi tulipokuwa wadogo tulikuwa tunaambiwa na wazazi wetu usiende kucheza kule, au usiende kuogelea, au usiende mahali ambapo hupafahamu, au usiende mahali na mtu usiyemjua. Walikuwa wakituwekea ulinzi, wanatuwekea ukigo ili kusudi watu wasituchukue. Leo tutakapokuwa tunaangalia, utaona ulinzi ambao unatakiwa kuweka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 10 tutasoma mahali hapo. Biblia inasema, Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku na humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepuka na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi ya mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Naomba tuombe. Baba Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako. Asante kwa ajili ya neno hili la uzima. Naomba liwe chakula cha uzima kwa watu wako, liwafae na kuwainua na kuwatoa hatua waliokuwa nayo kwenda hatua nyingine. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika siku ya leo ya kuweka ukigo, nimesema ukigo maana ni wigo. Kama unakaa kwenye nyumba ambayo haina fence, maana hujaweka ukigo, bado utaweka ukigo. Lakini kama umejenga fence, maana umeweka ukigo. Ukigo unazuia watu wakija waingie kwa utaratibu katika nyumba yako, wasiingie kama wanavyotaka, waingie kwa utaratibu unaofuatwa. Hata milango inayokaa kwenye nyumba yako ule ni ukigo ambao kila mmoja ameweka milango, ameweka madirisha. Kama usingeliweka milango katika nyumba yako, watu wangepita wakati wote umelala usingizi ndani, utashangaa wanaingia chumbani, wanaingia popote. Kama usingeliweka madirisha, watu wangekuwa wanapitia hata madirishani kuingia katika nyumba yako. Lakini ile milango na yale madirisha ni ukigo ambao umeweka ili kusudi adui au chochote kisiingie. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia inazungumza kwa habari ya Ayubu, lakini leo inazungumza kwa ajili ya Ayubu wewe. Wewe unanisikiliza ndio Ayubu wa leo, sio Ayubu wa leo. Ayubu maana yake ni yule mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alimbariki sana, alimuinua sana, alikuwa na mali nyingi sana, alikuwa na mafanikio mengi sana, lakini pia alikuwa anamcha Mungu. Watu wengi wanafikiri ukimcha Mungu utakuwa maskini. Watu wengi wanafikiri ukiokoka utakuwa maskini. Watu wengi wanafikiri kama utakuwa unapenda kwenda kanisani sana utakuwa maskini. Watu wengi wanaufahamu na mtazamo kwamba mtu anayekwenda kanisani sana ni mtu asiye na kitu. Wanafikiri ni mtu ambaye anastahili kulala njaa, kwa sababu mara nyingi wanafikiri ni mtu ambaye ana mawazo ya kanisani tu. Kumbe kanisani sio mahali pa jambo moja. Kanisani ni mahali pa kupokea pia maarifa ya kufanikiwa. Kanisani ni mahali pia pa kupokea namna ya kupata utajiri. Kumbe kanisani ni mahali pa kujifunza namna gani unaweza ukatoka katika hatua uliyokuwa nayo. Kumbe kanisani ni mahali ambapo unaweza ukaifika ukawa maskini ukatoka tajiri. Nataka nikwambie unaweza ukatoka hata kuwa tajiri katika mawazo pia. Kuna watu wanaingia maskini wa mawazo wanatoka matajiri wa mawazo. Kuna watu wanaingia wakiwa wamechoka wanatoka wana nguvu za kueleweka. Kuna watu wanaingia wakiwa wamesinyaa kiroho wanatoka wakiwa wamechangamka. Mioyo yao inaingia ikiwa imechoka, wanatoka mioyo yao ikiwa imeshiba. Haleluya. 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 Kama kuna watu ambao wanataka kuingia na kutoka walivyoingia, hapa sio mahali pake. Hapa unaingia ukiwa ulivyo, unatoka ukiwa mtu mwingine. Amen. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu neno la uzima linauisha, linaponya, linafungua, linauisha, linajenga, linakufanya, linajenga palipobomolewa. Kuna mahali ambapo unakuta pamebomolewa. Kama ni moyo umebomolewa, kama ni afya imebomolewa, wewe ndio una kazi ya Mungu atafanya kazi ya kujenga. Ukiingia mahali hapa tukiomba tu unajengeka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana Biblia inasema Ayubu alipokuwa amekaa, amebarikiwa, anamcha Mungu, anamwabudu Mungu, kila siku anafanya maombi, anazingira mali zake, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na utajiri mwingi. Katika watu ambao alikuwa tajiri alafu anamcha Mungu ni Ayubu. Ayubu alikuwa ni tajiri mzuri kabisa, alikuwa anamtegemea Mungu. Tena Biblia inasema Mungu akawa ameweka na ulinzi kwenye mali zake. Kila wakati shetani akawa anazunguka zunguka. Alipokuwa akizunguka, alipoenda kwa Ayubu mara ya kwanza, akaenda kwa mara ya pili, akaenda kwa mara ya tatu, akaenda kwa mara ya nne. Alipoenda kwa mara ya saba alishindwa kuingia kwa Ayubu kwa sababu katika Ayubu kulikuwa kuna ukingo ambao umemzingira pande zote. Huwezi kuingia kwa mtumishi wa Mungu yule kwa sababu alikuwa amezingirwa kwa nguvu ambayo sio ya kawaida. Kila akitaka kuingia alikutana na beria, kwa sababu alikutana na nguvu ya kipingamizi ambayo ilishindwa shetani kupenya na kuingia ndani. Sikiliza nikwambie jinsi ilivyotokea. Aya, shetani naye akahudhuria kwenye madhabahu ya Bwana, naye kujihudhurisha kwenye madhabahu ya Bwana kama wengine alivyohudhuria, akaenda naye akaketi. Hao watu wamekaa, lakini hamuoni shetani amekaa pale pale. Oh, Mungu akamuona shetani naye amehudhuria, akasema mbona amehudhuria? Akamuuliza umetoka wapi shetani? Akamwambia nimetoka kuzunguka huku na huku na huku na huku. Akamwambia umemuona mtumishi wangu Ayubu? Wakati huo Ayubu naye alikuwa amekaa kati ya watu wa Mungu alijihudhurisha kwenye madhabahu. Amekaa pale, amekaa anasikiliza maneno ya Mungu, anasikiliza Mungu anasema nini. Shetani naye akawa yuko pale pale. Nataka nikwambie hata hapa kama kuna shetani yuko hapa, nataka nimwambie njia iko nyeupe, mlango uko mweupe, anatakiwa kuondoka sasa kwa jina la Yesu.
Kabisa kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu wateule wa Mungu wakiwa wamekaa wana haja ya kupeleka mbele za Mungu hoja zao, wana mahitaji ambayo nataka kuzungumza na Mungu wao. Kuna mahali ambapo wanapitia, nataka wasikilize Mungu anasema nini. Kuna mahali ambapo wanahitaji kufanikiwa katika maisha yao. Kuna mahali ambapo wanahitaji kupokea ujumbe na nguvu ya Mungu kutoka kwa Bwana. Sikiliza, ni mahali patakatifu ambapo Bwana mwenyewe anashuka. Ndio maana nasema tunapoimba Bwana anashuka, tunapoomba Bwana anashuka, anashuka katika uwepo na nguvu zake. Zikishuka nguvu zake mahali hapa, hakuna anayeweza kustahimili. Kila kinywa kitanena sifa za Bwana, kila kinywa kitanena sifa za Bwana, kila mmoja atasema huyu ni Bwana. Sikiliza nikwambie, Bwana Mungu, usikae kiasara sana kwenye madhabahu ya Bwana, kwa sababu Bwana akiamua kuleta neno, analeta neno kwa ajili yako, anakutoa kwenye hatua uliyokuwa nayo, anakutoa kwenye mazingira uliyokuwa nayo, anakutoa kwenye vifungo ulivyokuwa navyo, anakutoa kwenye ngome ya shetani na kuingiza kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Ndipo Bwana akamuuliza shetani, akamwambia umemjaribu mtumishi wangu Ayubu? Asema huyo kwani yamcha Mungu bure? Huyo amwabudu Mungu bure. Katika watu ambao wamwabudu Mungu bure, nimemuona Ayubu. Ayubu umemzingira kwa ukingo na ikiwa na nguvu za Mungu kwake. Lakini wewe shetani leo anaona nini? Anaona ukingo, anaona uwazi wa kuingia. Sikiliza, leo ni siku ya kujenga ukingo kwenye maisha yetu. Kama kwenye biashara yako aliingia adui, leo ni siku ya kujenga ukingo. Kama kwenye familia yako shetani aliingia, leo ni siku ya kujenga ukingo. Nataka nikwambie kwenye nyumba yako kama shetani aliingia, ni siku ya kujenga ukingo. Shetani hataingia kama alivyokuwa anaingia tena, kwa sababu yuko Bwana ambaye leo anakuzingira kwa ukingo mpya kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua, ninaona mtu mmoja leo anajenga ukingo mkubwa kwenye maisha yake. Naona mtu leo mmoja anajenga ukingo mkubwa kwenye maisha yake. Oh, shetani alikuwa anaingia kama mvua, hataingia tena. Oh, ule upinde uliokuwa unaingia wa mashetani hautaingia tena. Ule upinde wa mapepo, ule upinde wa mashetani hautaingia kwenye maisha yako tena. Bwana amekujengea ukingo. Haleluya, haleluya. Jana nilipokuwa juzi, nilipokuwa kule kambi ya jeshi nikaingia. Nilipoingia tu nikaona kumbe nikiingia nimeingia na uwepo, nikakuta afande mmoja anakuja kunipokea kana kwamba ananifahamu, ananiambia wewe ni mtumishi fulani, akamtaja jina. Nikamwambia wewe ni mtumishi lakini sio yeye. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini alinisalimia vizuri, Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana. Yule afande nikamkabidhi na binti yangu, mwambia sasa huyu atakuwa binti yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua unaingia mahali ambapo hujulikani kabisa, alafu Bwana anakuonyesha kwamba wewe ni mtu mmoja unaifahamika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikajua ni ule ukingo wa Yesu ambao ameuweka. Ule ukingo unakuwa ni ukingo kwa adui, lakini kwa kila mahali kwenye upenyo unaonekana kwamba wewe ni mtu wa Mungu uliyebarikiwa.
Amen.
Mtumishi wa Bwana uliyopakwa mafuta, wewe ni mtumishi wa Bwana unayeeleweka, unayeheshimiwa na Mungu, unayeheshimiwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Biblia inasema shetani akana anamweleza Mungu, anamwambia tena hata mali za Ayubu zimeongezeka, tena amemzingira kwa ukigo, hata mali zake zimeongezeka duniani. Hakuna mtu anayekaa kwa raha kama Ayubu. Sikiliza, Bwana akamwambia, sawa, nimemzingira, lakini usimguse. Aliporuhusu ndipo akamgusa, ili Mungu aonyeshe utukufu. Haleluya. Unajua wakati mwingine Mungu anaweza karuhusu jambo ili aonyeshe utukufu wake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kuambia jambo moja, Mungu anaweza karuhusu ili aonyeshe utukufu wake. Na leo nataka nikwambie, inawezekana kuna jambo ambalo Mungu aliruhusu usiwe na kitu ili Bwana kulete mahali hapa akupe muujiza wako. Liko neno jema ambalo Bwana anaruhusu ili upate muujiza wako. Liko baraka ambayo Mungu anataka upate. Ameruhusu usiwe na pesa ili sasa ukipata pesa useme Bwana aliyenipa, Bwana aliyenipa, Bwana aliyenitajirisha. Ameruhusu usiwe na gari ili sasa ukiombewa upate gari ili useme Bwana amenipa. Sikiliza nikwambie, kuna watu wanafikiri juhudi zao, lakini ukipata mafanikio ni Bwana amekubariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua wengi wamebarikiwa, lakini mali zao hazina ukingo. Watu wa dunia mali zao hazina ukingo, ndio maana magari yanaanguka kila siku, wanapata hasara. Matajiri wengi wanakufa kwa ajili ya pressure na magonjwa ya kisukari, mpaka magonjwa yamejulikana kama magonjwa ya matajiri, yameonekana kama magonjwa ya watu wenye pesa. Magonjwa ya kitajiri ni sukari na pressure. Ukiwa na mali nyingi, unafika mahali mawazo yanakuwa mengi, unawaza mambo mengi, unafikiri mambo mengi, kichwa kina corrupt, unafika mahali unaweza kuwaza, unakuwa na magonjwa ya kutosha. Sikiliza, ndio maana magonjwa maskini utasikia saratani, sijui nini, lakini pressure na sukari ni magonjwa ya watu fulani. Hebu kataa, sema kwa jina la Yesu, kwenye mali zangu kwa jina la Yesu hakuna pressure wala sukari.
Pressure.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wewe unatajirishwa na Bwana, pressure nini? Wewe unatajirishwa na Mungu, pressure nini? Wewe unafanikishwa na Mungu, mambo yako, pressure nini? Wewe unafunga ndoa na kwa sababu Bwana amekupa neema, pressure nini? Unapata mke kutoka kwa Bwana, pressure nini? Unapata mume kutoka kwa Bwana, pressure nini? Sikiliza, kama huna pressure, wewe ni wa Bwana. Bwana amekupaka mafuta, anataka uhubiri habari njema za ufalme wa Mungu aliye hai. Sikiliza, Bwana anaweka ukingo mpya kwenye maisha yako, anaweka ukingo wa baraka, anaweka ukingo wa neema, anaweka ukingo wa kibali, anaweka ukingo wa mafanikio, anaweka ukingo wa neema, kibali na mafanikio kwenye maisha yako. Anaweka ukingo kwa sababu Bwana amekuchagua na Bwana anakutambua.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Bwana anaweka ukingo kwenye maisha yako, kwenye afya yako. Magonjwa uliokuwa unayapata kwa sababu ulikuwa huna ukingo. Sasa Bwana anakuwekea ukingo. Akiweka ukingo, hiyo ni kinga, ni ulinzi ambao hutapatwa na hiyo magonjwa. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu sana.
Amen.
Kuna wakati niliwahi kupata jaribu la kutaka kupata ajali. Nimepakia mgeni mmoja, nimeenda kumpokea mgeni mmoja kule Ubungo, zamani stendi ya Ubungo. Lakini nilipokuwa nakuja nimefika Vingunguti, nilikuwa nimepanda basi zile wanaita hicha zile kubwa. Nikawa nimempakia huyo binti moja hivi. Huyo binti ametoka mkoani. Alipokuja tumekaa, yeye amekaa mbele ya zile siti, mimi nimekaa nyuma kidogo. Tulipofika pale Vingunguti nilishangaa basi likapoteza mwelekeo. Niliyumba kwa mara ya kwanza, nikayumba upande wa pili, nikayumba upande wa tatu. Baadaye nikakuta mwelekeo umepotea, kila mmoja kwenye daladala anapiga kelele. Nikatambua jambo, nimetoka kupokea kimeo, kwamba nimepokea mgeni ambaye ni kimeo. Pale pale nikapiga kelele, shetani huna mamlaka kumwaga damu. Baada ya pale Biblia yangu nikawa nimeshika kwenye mkoba wangu, nikachukua Biblia, nikawa nimefanya hivi, sielewi ninachofanya, ninafanya hivi Biblia kwenye daladala. Unajua watu wakashangaa. Mimi watu wanatulia, mimi ndio bado nafanya hivi Biblia.
Silaha ya karibu ambayo niliona nayo ya kumpigia shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gari ikatulia. Ndipo tulia, nikaanza kuuliza, maana yake nikamwambia huyu umetoka kupokea. Hii ni ngome hii. Ngome hii. Baada ya kufika nyumbani nilianza kazi moja kwa moja, tukaingia kwenye kazi ya maombi. Nikamwambia sasa Bwana amefika sasa, kwanza alikuwa anapita tu atakuwa kwenda mahali pengine, ikabidi tushughulikie kwanza maombi, tuvunje ile ngome. Nikagundua kwamba lile gari lina ukingo. Kwa hiyo nataka kupinduka kwa sababu nimemuingiza shetani, ninataka kupinduka. Hayana ukingo. Daladala zina ukingo, mabasi yana ukingo, malori yana ukingo. Wewe mali zako utaweka ukingo kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe mali zako utaweka ukingo kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ukiweka ukingo shetani hawezi kuingia.
Amen.
Kwenye baraka zako utaweka ukingo.
Amen.
Kwenye ndoa yako utaweka ukingo. Kwenye kazi yako utaweka ukingo.
Amen.
Hutaondolewa kazini bali utapandishwa cheo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi sasa hivi wanalalamika na magonjwa. Wanalalamika magonjwa mbalimbali. Naumwa hivi, naumwa vile. Ni kwa sababu shetani ameingia, alipokosa ukingo akaingia. Haleluya.
Amen.
Lakini leo tutaondoa haya magonjwa na tutaweka ukingo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Laana ikaingia kwenye uzao wako kwa sababu kulikuwa kuna ukingo. Umezaliwa kwenye familia inayoabudu mizimu, umezaliwa kwenye familia inayoabudu magonjwa, umezaliwa kwenye familia inayoabudu laana, umezaliwa kwenye familia ambayo inaabudu miungu mingine. Sasa wewe unaanza kumwabudu Mungu, unashangaa umeingia kwenye hiyo laana. Sikiliza nikwambie, leo tutavunja na tutaweka ukingo kwako kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hutapatwa na magonjwa waliokuwa wanapatwa ndugu zako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili waje wajiulize kwako, kwa nini wewe upatwi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zamani nilikuwa na wananishangaa kwamba ndugu zangu wote wanakuambia tusipotambika, usipotoa na wewe sadaka ya kuku, hata kama huwezi kufika wewe ni mlokole, agiza tu hela zinunue kuku wakutambikia huko huko. Mimi niliwaambia mimi nimeshatambika tayari kwa Yesu. Mwaka jana nilikuwa nawaambia watu hapa, sisi hatutaabudu corona, tunaye Mungu aliye hai.
Amen.
Lakini nashangaa watu mpaka leo wanaabudu corona, wamepiga barakoa kubwa, yaani wamegeuza corona ni dini, wanapiga barakoa tu kila mahali. Nataka nikwambie, huyo ni Mungu ambaye sisi tulimkataa. Sisi tulimkataa Mungu corona, tukamwambia tumwabudu Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Na yeyote aliyeshikwa na hofu ya corona mwaka jana alipatwa na corona.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Bwana ananiambia kwa habari ya corona mwaka 2019 kabla corona haijatokea, niliwaambia pale kanisani tulipokuwa kule Temeke Buza kwamba kuna MGCC atakayekufa na corona, kwa sababu Bwana ametuonyesha, hawezi kutuonyesha sisi halafu sisi tukafa na corona. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia Bwana anatuzingira kwa ulinzi, hatutakufa na corona. Kwa hiyo msiogope, hatutakufa. Lakini nakumbuka mwaka 2020, 2021, hata watumishi walikuwa wanazungumza leo Jumapili habari ya corona, wiki hiyo hiyo wanazika yeye mtumishi mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo usizungumzie vitu ambavyo huna maono navyo. Usiingize vitu ambavyo huna maono navyo. Usiingize kitu ambacho huna maono nacho. Ndio maana nasema leo niliposema habari ya ukingo, kuweka ukingo, shetani amekasirika kwa sababu anajua hataingia kwenye familia yako tena, hatatesa uzao wako tena, hatatesa familia yako na magonjwa yote yaliyokuwa anatesa, hatatesa tena kwa sababu Bwana ameshaweka ukingo tayari. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unajua biashara, unafanya biashara leo, unaanza mtaji leo biashara, unaanza mtaji wa kupika chapati leo, baada ya miezi miwili hakuna mtaji. Unafanya biashara ya duka, ukifungua mtaji wako wa duka, baada ya miezi mitano hakuna mtaji tena, wakati umelipia fremu. Wewe sikiliza nikwambie, shetani anatafuta, naona hakuna ukingo, anaingia anachukua biashara yako. Sikiliza, kuna watu wanapiga maandazi mpaka miaka 10, wana ukingo wa kishetani. Tunabomoa ukingo Kishetani kwa jina la Yesu. Leo tunapanda ukingo wa Bwana, watu wa Mungu wafanye biashara na wafanikiwe. Kwa hiyo watu wa shetani wanataka wao ndio wafanikiwe, biashara zao zifanikiwe, biashara zao zifanikiwe, kazi zao zifanikiwe. Hata tu wakiwa ofisini wanataka wapande vyeo wao tu, yaani atenda akachukua kwa mganga ndizi na baada ya hapo apande cheo. Lakini wewe ambaye unamwomba Mungu anataka uendelee kudidimia. Ndio maana kila wakati unatafuta, hata ikiwezekana unamwomba Mungu akufukuzwe kazi. Kwa nini? Kwa sababu wanajua hakuna ukingo. Kama kuna ukingo, nataka nikwambie, afukuzwi mtu kazi, anapandishwa cheo baada ya kufukuzwa kazi. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Siku moja nikutana na bosi mmoja mwanamke, ananiambia nimekaimu nafasi ya ukurugenzi zaidi ya miaka 3, sipandishwi cheo cha kuwa mkurugenzi. Nikamuuliza, unamtegemea Mungu? Akasema namtegemea Mungu sana, ni maombi ya kufunga kila siku na kwenda kwa watumishi kuwekewa mikono. Nikamwambia sasa, sikiliza, usifunge tena. Sasa nenda kachukue kile kiti chako pale ofisini. Unajua kuna vitu vingine unaweza kuelekezwa hapo mtu akasema si mambo gani haya? Nikamwambia kitoe, weka upande wa kule wa mteja na kukaga. Halafu chukua kile kiti. Nenda kakae pale. Mwambie nimechoka kukaa hapa. Halafu chukua kile kiti kakiweke pale, ambia nakwenda kwa bosi sasa, mkurugenzi mwenyewe. Nakwenda kukaa pale.
Amen.
Yule mama akafanya hivyo. Alipofanya hivyo akapita bosi mmoja waziri kwenye ile ofisi. Akamwambia, mama, unajua kila wakati nilikuwa nakusahau sana. Wewe sasa utachukua nafasi moja kwa moja kuwa mkurugenzi wa hii ofisi. Sio mkaimu tena. Lakini pia akatokea ndugu yangu ambaye yuko kule Mbeya, aliyekuja kuombea hapa mwaka jana. Amekaimu nafasi, watu wanakaimu miaka 2 au 3. Yeye amekaimu miaka 7, nafasi moja anakaimu. Kaimu tu, hakuna kupewa nafasi. Hakuna mtu wa kuwekewa pale ile nafasi hiyo idara. Lakini baada ya maombi hapa nilimwambia nenda, Mungu anaenda kukuinua kwa nafasi hiyo. Sasa hivi amepewa ile idara.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo magari yanajaziwa mafuta na serikali, kila kitu na serikali. Bwana akiweka ukingo, wewe sio mtumwa, unatuma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua nilizungumza kwa habari ya watu fulani hivi ambaye unafanya kazi ya huduma lakini unataka kukalia kiti cha uofisa. Unafanya kazi ambayo sio kazi yako, lakini unataka upate kazi kamili. Unataka upate nafasi ambayo inakustahili. Ambayo hiyo nafasi Bwana amekuchagulia, amekupa hapo, amekuwekea ukingo. Amekuwekea baraka, amekuwekea kibali. Kila anayepita pale na kukupa heshima. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mtu wa Mungu, nataka nikwambie, shetani kama wanadamu tu wako hivyo. Shetani kama anakuja kwako anatakiwa atoe heshima, aseme hapa ni pa mtumishi wa Mungu siingii.
Kabisa.
Hapa ni kwa Bwana siingii. Hapa ni kwa mteule siingii. Akaingia huko kwa machokola wenzake huko, akaingia huko akapele kwa machokola wenzake, lakini kwa watumishi wa Bwana hawezi kuingia kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua nikitaja machokola nataja machawi. Ni machokola.
Kabisa. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huko ndiko anakoweza kuingia huko. Lakini kwa mteule wa Bwana tunaweka ukingo kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo sio mahali pa kuingia na kutoka. Lazima akutane na beria, akutane na ukuta, akutane na ulinzi, akutane na askari wa ulinzi, malaika wa Bwana wanaokulinda pande zote. Unajua wengine hawajui kama wanatembea na ulinzi wa malaika. Kila wakati anajiona yeye yuko peke yake. Nataka nikwambie uko peke yako. Ungekuwa peke yako ungeshaumezwa siku nyingi.
Kabisa.
Wako malaika, siku moja nilikuwa nawaambia wako malaika wanne. Mmoja anakulinda mbele, mmoja anakulinda nyuma, mmoja kushoto, mmoja kulia. Kwa hiyo unapotembea hivi unatembea kama na mtu mwenye bodyguard ambaye ni askari mwenye bodyguard wale mashuhuri ambaye anamlinda wakati wote.
Amen.
Ndio maana wakati mwingine tukijikwaa hivi udondoki. Kwa nini? Wako tayari kukushika mkono, wanakunyanyua.
Amen.
Huwezi kuanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukutana na jaribu la ajabu, lakini unashangaa, pati shida, unavuka. Na mimi nataka nikwambie, kama kuna ngome yoyote ambayo shetani alikuingiza leo, nakwambia tunang'oa hiyo ngome.
Amen.
Leo tunavuka kwenye hiyo ngome.
Leo tunatoka kwenye hiyo ngome. Leo tunakwenda kwenye hatua nyingine. Leo tunakwenda kwenye hatua ya kufanikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua ukikutana na shetani usijionyeshe wewe ni mtu mwenye shida. Kwanza huna shida, Mungu wako ni tajiri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama Mungu wetu ni tajiri na sisi tunakaa tunaishi maisha ya kitajiri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa namna hiyo ndio maana tuko hivi tulivyo. Ndio maana tunaendelea hivi tulivyo. Ndio maana tuna maono haya tunayoendelea nayo kwa sababu tunajua Mungu wetu ni Mungu wa mafanikio, ni Mungu wa kufanikisha. Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, katika kitabu cha Mithali, Suleiman aliwahi kumwambia, aliwaambia wana wa Israeli, Mithali sura ya 4 na mstari ule wa 4 au 23 anasema, linda moyo kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko inakotoka chemchemi ya uzima. Unajua moyo wako usipoulinda, shetani atatumbukiza vitu vingi sana ndani ya moyo. Anatumbukiza vitu vya umaskini, anatumbukiza magonjwa, anatumbukiza laana, anatumbukiza mapepo, anatumbukiza uchawi, anatumbukiza uganga, anatumbukiza, nataka nikwambie mambo ya ajabu. Ndio maana kuna watu wanatoka mjini wanakwenda kijijini kwa waganga kienyeji. Yaani wamefeli maisha mjini, wanakwenda kijijini kwenda kutumika kwa waganga kienyeji. Mpaka wanajiuliza huyu jamaa uganga amejifunzia wapi? Yaani alikuwa anaishi mjini, anatoka mjini, anarudishwa na mizimu kijijini kwenda kufanya kwa mganga kienyeji. Sasa unashangaa mganga gani anaongea Kiswahili? Maana mganga anaongea Kiruga makorokoro wewe huko kwao. Labda kama mjaenda kwa waganga kienyeji, kama mmewahi kwenda unajua wana lugha za kimizimu. Halafu maisha yao ni ya kimaskini. Kila siku ukikuta kama kajumba kalikuwa kameinamia hivi, utakuta kameinamia hivi siku zote. Kama kalikuwa kanavuja, nenda baada ya miaka 10 bado kanavuja. Mpaka unajiuliza ina maana sasa huyu hata hiyo mizimu haitaki hela, kwamba apate hata pesa tu awezeke nyumba. Halafu unakuta alikuwa analalia ngozi, bado analaliaga ngozi ile ile. Lakini analalia ngozi, anaendelea kuloga watu. Yaani wanaokuwa matajiri wawe maskini. Unajua kazi ya wachawi ni kuloga matajiri wawe maskini. Ndio maana wanaokwenda kwa waganga kienyeji wote ni maskini. Maskini. Wakifika kule kwa waganga kienyeji akwambia nimemwona tajiri yangu amejenga nyumba mpaka amezungushia fence. Sikiliza nikwambie, wewe mtu wa Mungu, waganga wote wanaologa mtu wa Mungu, kwanza atakiwa akianza kuroga tu anza kusikia maruerue kule kule. Anza kusikia maruerue, asikie kichefuchefu, atamani kutapika kwa sababu anamloga mtu wa Mungu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kwako ukigusa tu kuna ukingo. Hata hapo unapoona tumeweka ile hema, tumeweka ukingo huu. Maana mtu hawezi kuingia bila utaratibu. Lazima aingie kwa utaratibu, apitie mlangoni. Sio anapita tu kila mahali anaingia huko. Sasa ile roho ambayo imekuwa kitesa watu wa Mungu miaka mingi kwa sababu ya kukosa ukingo, kwa sababu ya kukosa wigo, sababu ya kukosa ulinzi, leo nataka tuweke ukingo.
Amen.
Leo nataka uweke ukingo.
Amen.
Mahali unapokanyaga pawekewe ukingo. Kama uko mahali paonekane kwamba mahali hapo pana mtumishi wa Mungu amesimama, amekaa au anaishi.
Amen.
Lakini kuna wengine wanasimama tu kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu, wanaona kama wapo kwa mganga kienyeji tu. Tena mpaka na uwezo wa kuegemea ukuta. Atakuwa akiegemea ukuta apigwe shoti. Ukuta hauna shoti, kile kiegemea tu apigwe shoti atoke.
Amen.
Anawezaje kuja kaegemea mchawi kwenye nyumba yako? Na wengine wanasikia sauti za ajabu ajabu usiku kwenye nyumba zao. Amelala tu anasikia watu vitu vinakwaruza kwaruza. Mama vitu vya ajabu. Ukiwa wapi? Unamwacha shetani anaingia ndani. Ukiwa wapi? Unafanya nini? Wakati unalo jina, wakati unayo mamlaka, wakati unayo fimbo ya kumpigia. Mimi sijawahi kuona mtu anaona nyoka anaingia hapo anasema wacha ingie tu atatoka mwenyewe. Pale pale na kumshughulikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ni siku ya kuweka ukingo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna namna ambavyo shetani alikufunga Ili usifanikiwe. Na wewe umekaa kwenye mawazo. Ndio maana nasema Biblia inasema linda moyo wako. Mfalme Sulemani anasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Sikiliza, moyo wako inawezekana kulinda, umeingiliwa na mawazo mabaya ya kutokufanikiwa. Umeingiliwa na mawazo ya kimaskini, umeingiliwa na mawazo fulani hivi yasiyofaa. Tena una mawazo fulani ambayo ya watu wasiofanikiwa. Sikiliza, watu wasiofanikiwa wana maneno mengi sana. Wale maneno mengi mengi mengi. Ndio maana siku zote wanashawishi hata uende kwa mganga wa kienyeji. Sikiliza, kama uolewe nakwambia wewe walikufunga wewe, twende. Wewe unaenda kwa mganga wa kienyeji mwenyewe hajawahi kufanikiwa, unaenda kwake. Atakufanikisha nini wewe? Atakupa utajiri gani huyo?
Hawezi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hajawahi kushika pesa. Unakuta mganga hajawahi kushika hata milioni 1. Halafu wewe unataka afanikiwe. Atafanikiwaje? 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 Utafanikiwaje wewe? Unaenda kutafuta njia kutokea mahali ambapo hakuna njia. Ujue wewe umefungwa. Haleluya. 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 Unajua ukisoma kitabu cha waraka wa Petro, nimalizie pale waraka wa Petro. Waraka wa Petro, waraka wa kwanza, sura ya kwanza mstari ule wa 5. Sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Huo ndio kitu ambacho tunataka kuweka leo. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Watoto wako wanalindwa na nguvu za Mungu. Mtoto wako tangu amezaliwa mpaka sasa asingelindwa na Mungu, shetani angelimmeza akiwa mtoto mdogo. Angemmeza tangu akiwa tumboni. Ndio maana wengine wanajifungua mtoto tena ameshakufa, ameozea ndani ya tumbo. Ulione shetani alivyo mbaya. Au anajifungua mtoto ambaye anakuwa kizungumkuti. Unajua kuna mtoto anajifungua, mtu anajifungua mtoto kizungumkuti. Yaani namuombea maombi Mungu angemchukua. Yaani akiishi anaona ni adhabu kuishi. Mtoto haeleweki. Ndio maana watoto wengi waliopata kwa waganga kienyeji wanakuwa kizungumkuti. Wanakuwa na matatizo. Wale ambao walizaliwa kutoka kwenye hatima ya mganga. Watoto wale wanalindwa na nguvu za kichawi. Wanalindwa na nguvu za uganga. Sasa unataka kuolewa wakati wewe mfumo wako ulizaliwa kupitia kwa mganga kienyeji. Lazima ukombolewe kwanza. Lazima ufunguliwe kwanza. Lazima uwekee ukingo kwanza ili maadui wasiingie kwako. Unataka ufanikiwe kwenye biashara, utoke kama matajiri wengine walivyotoka. Lakini mfumo wako ulitokea kwa mganga kienyeji ambao kuna mfumo wa kimaskini. Unatokaje? Lazima ufunguliwe kwanza, ukombolewe kwanza. Ndio maana kuna watu ambao wamezaliwa kwenye familia ya umaskini, lakini familia hizo ni za kuoa mitala. Yaani wao wakifanikiwa tu ni kuoaga wanawake wengi. Wewe unataka ufanikiwe, unatokaje usipokombolewa? Kwa sababu kila unapotaka kupata 10,000 una mitala watatu, una 20,000, una 100,000, una mitala 10, unagawa 10,000 10,000. Kuna watu mafanikio yao yanapitiliza. Kuna watu mafanikio yao yanapitia tu kama njia, hawafanikiwi. Kuna watu wanapata milioni 1 inaisha milioni 1 hiyo hiyo. Akipata milioni 10 ndio kabisa haonekani nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu akimaliza na anarudi, akirudi mpole sana pale nyumbani. Kwa nini? Laana ya umaskini. Laana ya umaskini, hata ukipata milioni 10 utarudi kwa zero. Huwezi kufanikiwa. Lakini kama una baraka, umekombolewa, umetakaswa, ukipata milioni 10 unaweza kuzalisha milioni 20. Unaweza kufanikiwa. Kwa sababu kunakuwa una roho ya maarifa ambayo itaingia ndani yako. Utaona ufanye nini ili ufanikiwe. Halafu wengine wakifanikiwa hawamshirikishi Mungu.
Wakifanikiwa anafanya maarifa yake peke yake, akishapiga chini ndio anakuja, baba mtumishi wa Mungu, unajua nilikuwa na mtaji, sasa nashangaa yaani sasa hivi nimefilisika. Wewe nenda huko huko. Hapo kuna watu wanajua. Ndio maana ukipata mtaji mshirikishe baba, mshirikishe mtumishi wa Mungu, mwambie niombee. Peleka hata pale kwa mwinjilisti, mwambie niombee kama mtaji kangu nataka nifanye biashara. Hata chukua hata 100. Usipompa soda wewe. Sasa wewe mtaji ulichukua mwenyewe, halafu hata maombi kufanyia, umekula losi, ndio unakuja unalia sasa. Sikiliza, hakuna ukigo leo. Weka ukigo kwenye mtaji wako. Weka ukigo kwenye mtaji wako. Kama ulikuwa unafilisika, sasa utajirike. Bwana Yesu asifiwe. Wenyewe wanazungumza hivyo kwa sababu unaweza kufilisika hata kiroho usipokuwa makini.
Kabisa.
Unaweza kufilisika kiroho.
Hapo hapo.
Kuna watu wamefilisika kiroho. Wana maisha ya zamani wakati ni maisha, tuko kwenye maisha mapya. Lazima pia uwe umekuwa kiroho, uwe tajiri kiroho. Mimi nimeanza na utajiri wa rohoni kwanza. Halafu sasa wa mwilini nao nimeubeba mgongoni, bado na kidogo tunaweka kichwani. Haleluya. Kumbe kwa Mungu unaweza kutumia maarifa tu. Haleluya. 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 Unaweza ukafanya biashara. Kuna mfanyabiashara mmoja alikuja hapa siku moja kuhudhuria ibada, ametoka pale Kariakoo. Nilipokwenda kwenye duka lake nikakuta wala sio anauzaga nguo, anauza vitumbua. Sasa vitumbua Kariakoo wapi na wapi? Wewe umechukua frame unauza vitumbua. Nikamwambia hapa watu wakipita naona vitumbua, hawaoni mitumba. Kwa nini? Kwa sababu biashara kuna ukigo. Sasa wewe unafanya biashara, lakini biashara wamekubadilishia wachawi, unafanya biashara nyingine. Wakati wewe unaona hapa nauza mitumba, nauza mitumba. Nikamwambia hapo wewe unauza vitumbua, vitumbua baba sijawahi kuweka. Nikamwambia nimeona vitumbua tu. Kwa hiyo vitumbua watu hawezi kupita na wananunua vitumbua wakati watu wametoka asubuhi, mchana wanakuja kula vitumbua kwenye duka lako. Kama hujaweka ukigo, wanabadilisha hiyo biashara inakuwa kitu kingine. Wanabadilisha hiyo familia inakuwa kitu kingine. Wanabadilisha ubinti wako unakuwa kitu kingine. Wanabadilisha ujana wako unakuwa kitu kingine. Ndio maana lazima uweke ukigo kwenye maisha yako ili kusudi watu wakikuona wakuone wewe. Unataka kupata ajira, umeenda kijana, wanakuona babu. Nani akupe ajira babu? Nani akupe ajira? Kama ni binti unaenda pale kama kibibi. Ndio nataka eti ajira, naomba ajira. Ajira gani? Wakati wewe ni kibibi. Umezeeka unataka ajira. Wanawapa ajira vijana. Haleluya. Haleluya. Ndio maana weka ukigo ili kusudi wakitaka kukuona wakuone wewe kama wewe. Wakuone kijana mtanashati. Wakati mwingine kwa kuwa huna Yesu, ukifika pale unaenda umekaa smart, wanakuona kama kizee fulani kinakuja kutujoki hapa. Huko ofisini unakwenda kuomba kazi, wakati unaonekana kama kizee kinachoenda kutujoki kinatutania. Wanaambia mzee hamna kazi. Lakini nenda ukiwa umewekewa ukigo na Bwana, ukifika tunasikia mtumishi wa Bwana, unataka nini? Ajira hiyo. Hebu andika, nenda muone HR pale. Chukue nafasi. Yaani unakataliwa mpaka kazi za viwandani. Kazi za viwandani kazi ngumu ambazo unatumia nguvu zako. Ni kwa sababu hamna ukigo. Ukigo ukiwepo wa Roho Mtakatifu, ukigo wa Mungu. Wenyewe wakikuona wanakuona chanjo tu zile za uganga kienyeji. Chanjo tu. Yaani machale machale yale. Ndio nataka kuwaingilia pale ukafanye kazi, ukawe bosi. Unajua kitakachotokea? Unaona tunaingiza mtu gani hapa? Afanye. Haleluya. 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 Ndio maana hata wanafunzi wanapokwenda darasani anaingia anaandika madudu madudu tu, hapo anataka mwalimu ampatishe. Unakupatishaje? Wale wataalamu wa kusahihisha hawezi kusahihisha madudu yako akakupa pata. Lazima asahihishe kitu ulichoandika kinachoeleweka. Wewe akili yako imechukuliwa unaandika makorokoro tu. Alafu anataka mwalimu apige tiki.
Lazima utufungue akili yako ili uwekewe ukigo. Halafu uandike kitu uone mwalimu anafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu tuwekee ukigo wakati bado wadogo, ili wasome waende mpaka chuo kikuu. Na weka utabiri, tabirie mtoto wako. Kinywa chako jifunze kutabiri mema. Unajua wengine wameshazoea kuwalani watoto tangu wadogo mpaka mkubwa. Anamlani tu. Utasikia wewe jambazi wewe, jambazi wewe. Malaya wewe. Na kweli kakikua kanakuwa kama malaya tu. Kanakuwa kijambazi tu. Kanakuwa kibabebabe. Unabii huo unaumbika. Nataka nikwambie, mtu wa Mungu, usiumbe mabaya, umba mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaliona mtoto linaenda, mwambie Bwana alikutengeneza tu wewe. Uko vizuri. Mwambie uko vizuri wewe. Hey, namuona profesa huyo. Namuona afande huyo. Namuona engineer huyo. Tabiri mema kwa mtoto wako. Ukimtabiria mabaya atakuja kuwa chokola, utamkimbia. Haleluya. Unajua kuna watu ambao unatembea nyumbani kwao, anashindwa kutambulisha huyu ni mtoto wangu. Maana nikitambulisha ni kimeo hujaweka. Dakika moja tu simu ikikaa vibaya imechukuliwa. Kwa hiyo anashindwa kutambulisha. Kwa nini? Kwa sababu ukikaa kidogo fedha imechukuliwa. Kuonyesha kwamba mtoto wake haeleweki. Mwekee ukigo leo. Mwekee ukigo leo. Mwekee ukigo leo. Kuna watu ambao wakizaa watoto wa kike anasema nimezaa, baba akisikia tu kazaliwa malaya. Akizaliwa wa kiume anasema amezaliwa jambazi. Hayo ni maneno ambayo wazazi wa namna hiyo ni wazazi wametoka kwenye mfumo na mtazamo wa kimaskini. Lakini wanaoelewa, akizaliwa mtoto wa kiume anasema amezaliwa mtumishi wa Mungu, mchungaji. Akizaliwa mtoto wa kike anasema amezaliwa mtumishi wa Mungu, ni mchungaji huyu. Hata kama hatakuwa mchungaji, sitakuwa mshirika kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako.
Hadi unatawala. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Mfalme, mfalme, unatawala. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Mfalme, unatawala. Wewe ni Bwana, mfalme, unatawala. Wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana.
mfalme,
Wewe Wewe ni Bwana.
wewe ni Bwana, mfalme,
Yako wewe kama wewe, ufanikiwe wewe kama wewe. Haijalishi umezaliwa kwa baba na mama ambao wanaabudu sana mizimu na mapepo na majini na uchawi. Haijalishi, nataka wewe kama wewe ufanikiwe. Wewe kama wewe utoke kwenye mifungo. Wewe kama wewe utoke kwenye connection, kata hiyo connection. Haijalishi. Haijalishi. Haijalishi, utoke wewe, ufanikiwe wewe. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, ninaomba rehema kwa Ajili yangu na wazazi wangu, kwa yale tuliyofanya, tuliingia kwenye madhabahu ya watu, ya wachawi na waganga, tukaingia tukapata dawa, tukapata chanjo za kiganga, wengine tukazaliwa kwenye himaya yao kupitia madawa waliokula wazazi wetu.
Kwa ajili na wazazi yale tuliingia madhabahu ya wachawi ya waganga, tukaingia tukapata dawa, tukapata za kiganga, wengine tukazaliwa kwenye himaya yao kupitia madawa wazazi wetu, lakini Bwana tumetambua madawa yale yametupa umaskini.
Lakini Bwana, tumetambua madawa yale yametupa maskini. Leo tunaukataa, leo tunaukataa umaskini ule na yale madawa tunayang'oa ndani ya miili yetu, tunayang'oa kwenye maisha yetu, kwenye familia yetu, kwa jina la Yesu.
Leo tunaukataa, leo tunaukataa umaskini yale madawa tunang'oa ndani ya miili yetu, tunang'oa ndani ya maisha yetu, kwenye familia yetu, kwa jina la Yesu.
Nakata connection, nakata connection iliyofanyika pasipo kujua na kwa kujua, kwa jina la Yesu.
Nakata connection, nakata connection iliyofanyika pasipo kujua na kujua, kwa jina la Yesu.
Nakata connection iliyoniingiza kwenye madhabahu za uchawi, iliyoniingiza kwenye madhabahu za kiganga.
Nakata connection iliyoniingiza kwenye madhabahu ya wachawi, iliyoniingiza kwenye madhabahu ya leo naruhusu damu ya Yesu inioshe, initakase kwa jina la Yesu, inisafishe, initakase, inifanye mpya kuanzia leo.
Leo hii naruhusu damu ya Yesu inioshe, initakase kwa jina la Yesu, inisafishe, initakase, inifanye mpya kuanzia leo. Haijalishi ndugu zangu ni waganga, haijalishi wazazi wangu ni waganga, haijalishi wazazi wangu ni wachawi waabudu matambiko, haijalishi, mimi najitoa, mimi najitoa kwa jina la Yesu, najitoa leo, najitoa leo, najitoa leo kwenye familia za kichawi, najitoa leo kwenye familia za kiganga, najitoa leo kwenye mizimu, najitoa leo kwenye makafara, najitoa leo kwenye familia za kishirikina, najitoa leo, nakata mawasiliano na connection yote ya ukoo ya kuabudu dhambi kwa jina la Yesu.
Haijalishi ndugu zangu ni waganga, haijalishi wazazi wangu ni waganga, haijalishi wazazi wangu ni wachawi waabudu matambiko, haijalishi, ninajitoa, ninajitoa kwa jina la Yesu, najitoa leo, najitoa leo, najitoa leo kwenye familia za kichawi, najitoa leo kwenye familia za kiganga, najitoa leo kwenye mizimu, najitoa leo kwenye makafara, najitoa leo kwenye familia za kishirikina, najitoa leo, nakata mawasiliano yote ya ukoo ya kuabudu dhambi kwa jina la Yesu.
Nakata connection kila roho chafu zilizoingia kwenye maisha yangu kupitia damu ya ukoo, ninakata kwa jina la Yesu, ninakata kwa jina la Yesu, ninakata kwa jina la Yesu ule mzizi uliotuunganisha kuanzia babu na mababu na mababu na mabibi yakatuingiza kwenye madhabahu za ushirikina.
Nakata connection kila roho chafu zilizoingia kwenye maisha yangu kupitia damu ya ukoo, ninakata kwa jina la Yesu, ninakata kwa jina la Yesu, ninakata jina la Yesu ule mzizi uliotuunganisha kuanzia baba na mababu na mababu na mabibi yakatuingiza kwenye madhabahu za ushirikina.
Leo hii nakata mawasiliano, nakata mawasiliano, nakata mawasiliano, nafanikiwa mwenyewe, nafanikiwa mwenyewe kwa jina la Yesu, nafanikiwa mwenyewe kwa jina la Yesu.
Leo hii nakata mawasiliano, nakata mawasiliano, nakata mawasiliano, nafanikiwa mwenyewe, nafanikiwa mwenyewe kwa jina la Yesu, nafanikiwa mwenyewe kwa jina la Yesu.
Ninaomba Yesu, nipe macho ya kuona mafanikio, ya kuona mafanikio, ya kuona baraka, ya kuona baraka, ya kuona utajiri katika jina la Yesu.
Naomba Yesu nipe macho ya kuona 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 ya kuona ya kuona katika jina la Yesu.
Maana zile roho zilitufunga tukawa maskini bure kwa jina la Yesu.
Maana zile roho zilizotufunga maskini kwa jina la Yesu.
Leo nanasuka kwenye maisha yangu, ninanasuka kwenye ule mtego wa kichawi, kwenye ule mtego wa kiganga, kwenye ule mtego wa kimaskini kwa jina la Yesu.
Leo nanasua kwenye maisha yangu, ninanasuka kwenye ule mtego wa kichawi, kwenye ule mtego wa kiganga, kwenye ule mtego wa kimaskini kwa jina la Yesu.
Ninakataa, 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 ninakataa kurithi kuwa kama bibi, kuwa kama babu katika jina la Yesu, kuwa kama baba, kuwa kama mama kwa jina la Yesu.
Ninakataa, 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 ninakataa kurithi kwa mabibi, kwa baba, katika jina kwa baba, kwa baba, kwa jina la Yesu.
Mimi mwenyewe kwa jina la Yesu nafanikiwa, nafanikiwa kwa jina la Yesu.
Mimi mwenyewe kwa jina la Yesu nafanikiwa, nafanikiwa kwa jina la Yesu.
Utajiri na heshima viko mikononi mwako Bwana, nibariki, nibariki, nibariki na uzao wangu, nibariki na uzao wangu, nibariki na uzao wangu, achia baraka, nibariki na uzao wangu, nibariki na uzao wangu, nibariki na uzao wangu, ubarikiwe, tumiminike na baraka usiku na mchana kwa jina la Yesu.
Uko mkononi mwako Bwana, nibariki, nibariki, nibariki na uzao wangu, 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 baraka usiku na mchana kwa jina
Kila jambo tunalolifanya lifanikiwe kwa jina la Yesu.
nalolifanya kwa jina la Yesu.
Asante Bwana, kwa sababu
Asante Bwana